Wewe una sintofahamu nao na tunasikia kwamba sababu ya sintofahamu zenu kati yako wewe na Kontawa ni Bella.
Bella ndo nani?
Bella alikuwa hapo katikati, si yule aliyekuwa wife wako?
Sijawahi kuoa kusema la ukweli.
Alikuwa demo wako bwana, kwa lugha nyepesi.
Sina mwanamke anaitwa Bella.
Ah ah.
Ya, ila nimesema kwamba nitamtangaza bebi wangu soon. Najiandaa kwenye kumtangaza bebi wangu insha Allah. Sina mwanamke anaitwa Bella.
E bana e.
Ya, nasema hivi kila mtu anaona, social media zinaona.
Kwa hiyo umetupa jongoo na mti wake.
Yeah, of course. Ila nitamtangaza bebi wangu inshallah soon.
Okay, basi hebu kwa uchache tuambie sababu ya sintofahamu yako kati yako wewe na Kontawa ni ipi?
Sina tofauti yoyote, sina sababu yoyote, ila nasema Kontawa ni mwanangu, atabaki kuwa mwanangu, na mimi ni baba, nitabaki kuwa baba, na yeye atabaki kuwa mwanangu.
Mhm. Mm.
Ushanifahamu? Kwa baba atabaki siku zote kuwa baba na mtoto atabaki kuwa mtoto. Naweza nikasema hivyo. Kwa sijaona uzidi, yani cha kunizidi na sijaona mpaka sasa hivi mtu ambaye naweza nikasema ananitia pressure sana kwenye mitandao, sijamuona mpaka sasa hivi.
Mm. BALEHE, wewe crew yako inaitwaje?
BALEHE Gang.
BALEHE Gang.
Yes, BALEHE Gang.
Tutarajie nini?
Tarajieni mazuri anakuja soon inshallah, nikiwa na mwanangu Harubo, nikiwa na mwanangu Babu Aole, bila kumsahau Samira.
Mm. Mm.
Ya, na soon hapa kuna msanii mpya ambaye huyo ametoka from shamba kaja town, simtaji jina, nataka nimsajili kwenye lebo yangu ya BALEHE.
Mhm.
Kwa hiyo tarajieni mazuri. Huyo msanii nadhani mnamjua, ni maarufu. Nakupeni background, kagombana na bebi wake, anakuja kwangu mimi na msaini kwenye gang yangu.
Mhm.
Kwa hiyo tarajieni mazuri inshallah.
Mbona kama tumemjua hivi?
Simtaji jina, simtaji jina.
Okay, umezingatia nini au kuna mikakati gani ambayo umeiweka? Kwa sababu tunajua kuna crew nyingi zinafunguliwa za sanaa, lakini mwisho wa siku watu wana separate, maneno yanakuwa mengi sana. Vipi kuhusu BALEHE Gang?
Kuhusu mimi, crew yangu mimi sipendi unafiki.
Mm.
Na mtu nikimuona tu ana chokochoko za unafiki kidogo tu, mimi namleft, namtoa kwenye group langu ili asije akawatia sumu na hawa wengine.
Mm.
Kwenye crew yangu nimetoa idadi ya watu wawili. Ni wanawake wawili, ni mwa left.
Mhm. Mhm.
Kwa nilivyoona tu sintofahamu hawa watakuja kuharibu na wenziwe, mimi nikawa left.
Mm.
Kwa mimi kiukweli sipendi unafiki. Kwenye crew yangu mimi sipendi unafiki, sipendi mtu mnafiki. Mimi nikikwambia tu tunakaa hapa tunanyosha hivi, tunanyosha hivi. Ni hivyo tu. Kwa hiyo tarajieni mazuri kwenye crew yangu na crew inazidi kuongezeka. Hatutovurugana kwa maneno ya watu ya chokochoko za nje.
Mm.
Tutaendelea kunawiri na tutaendelea kukua juu kama tulivyokuwa juu.